Okay, leo nataka niwaonyeshe njia rahisi ya kugundua au kufahamu shoti ya umeme pasipo kutumia kifaa chako cha testa wala kupanda juu ya dari. Okay, kabla hatujaendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology na usisahau kuweka hiyo notification alarm ili usiweze kupitwa na kila update za video vinavyohusu vipindi vya umeme na vya kiteknolojia kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii, basi hutoweza kupitwa pindi tu unapokuwa unaweka hiyo notification alarm baada ya kusubscribe. Okay, njia rahisi ya kufahamu na kugundua shoti ya umeme pasipo kutumia kifaa chako cha testa wala kupanda juu ya dari. Okay, let's go.
Okay, tatizo je, utalijuaje pasipo kupanda juu ya dari wala kutumia testa endapo circuit breaker ikiwa imetrip? Sasa cha kufanya utazima fuse zako zote pamoja na isolator, alafu utaruhusu circuit breaker ikiwa on na isolator ikiwa on. Kama isolator ina tatizo ita trip circuit breaker. Alafu cha kufanya utaruhusu fuse moja moja ili kuweza kutambua tatizo ya circuit breaker ni wapi kwenye shida kwenye supply ya hiyo fuse. Sasa circuit breaker iko on, unaruhusu fuse moja moja. Okay. Okay. Nilipofikia hapa fuse hii circuit breaker yangu ime trip. Kwa hiyo tunashusha chini, alafu tunapandisha circuit breaker juu, alafu tunairuhusu hii ya mwisho ambayo hatujaimaliza. Unaona hapo haija trip. Sasa tatizo liko kwenye fuse hii hapa. Sasa ni kuifuatilia hiyo supply ya hiyo fuse ambayo imeleta shida kwenye circuit breaker na imepelekea mpaka circuit breaker ku trip. Sasa utaifuatilia hiyo fuse kuanzia mwanzo wa hiyo supply ya hiyo fuse mpaka junction mpaka junction. Kwa hiyo utaweza kugundua sehemu iliyopata shida, labda kuna short circuit au kuna waya zimegusana. Utaweza kugundua tatizo ambalo lipo kwenye hiyo supply ya hiyo fuse. Alafu and then baada sasa ya kufanya marekebisho ya hiyo fuse katika hiyo supply, alafu ukirudi tena sasa kwenye main switch yako ukiruhusu circuit breaker, alafu irudie tena hiyo hiyo fuse ambayo imeleta shida, ambayo ukiruhusu on circuit breaker ina trip. Sasa baada ukiwa umefanya marekebisho, basi tatizo hilo linakuwa limeondoka. Kwa hiyo ni njia moja rahisi sana. Usisahau kusubscribe.